Hii ni Wasafi FM na leo tumefika katika eneo ambalo inasemekana ndipo zizi ambalo walifumaniwa marehemu Michael Jackson wakati alikuwa akifanya mapenzi na mke wa rafiki yake. Hapa nipo na jirani ambaye yeye ananielekeza hali ilivyokuwa na pia na maeneo ambayo walikuwa wakikutana kila siku katika zizi hili hapa nyumbani kwa Samuel Alfred.
Kwa jina mimi naitwa Paulo Kiula, naishi mtaa hapa Migungani. Sasa tukio lilivyotokea ni kwamba uhalifu ulitokea kwa hapa hivi. Huyu mama alikutwa maeneo ya hapa na bwanake hapa hivi, maeneo ya hapa hivi. Sasa baada ya hapo yule bwana akaja akamkuta akampiga panga, akaja akaangukia hapa hivi. Alivyoangukia sehemu hii hapa hivi, sasa hatimaye sasa ndio yule mama ndio akakimbia akatoka akaenda kule. Alafu yule jamaa alivyolala hapa, hatimaye tukaenda kwa mwenyekiti, kwenda kumuita mwenyekiti aje amwangalie. Baada ya mwenyekiti kuja, mtoto wake akaja akambeba akampeleka kwake. Hasa kumpeleka kwake ndio habari, ndio watu wakawa wengi, ndio kaendelea kufanyaje kukujaa hapa.
Na huyu mama
Huyu mama aliingilia kwa huku bomani huku, aliingia mlango wa boma huku.
na huyo marehemu.
Marehemu aliingilia hapa kwenye mwanya huko hapa hivi. Mwanya huko hapa hivi. Huyu mama ni tabia yake kila siku anafanyaga. Alikuwa ndo anaambiwa na bwanake acha hii tabia. Asema mimi siwezi kaacha hii tabia, kwanza siwezi nikatembea na yule bwana kama yule. Mimi nina hazi nitembee na yule bwana kama yule. Bwana akawa na mchongo wake, akamtega bwana mke wake, akasema bwana mimi ngoja nikakate kuni. Akasema sawa. Baada ya kuondoka jamaa kufika maeneo fulani, kurudi na huku nyuma mama akawa ameshaandaa nani mtoto wake, kufika ndo akamkuta ndo wako kifuani mwake.